Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu popote pale ulipo, mimi natumai unaendelea vizuri kabisa, lakini pia niseme asante kwako wewe na wote ambao kila mara tunakuwa pamoja hapa Double Updates. Postmortem ya mzee Raila, kulitokea nini? What happened? Aliuawa? Alikufa kifo cha kawaida? Ni miongoni mwa maswali ambayo wafuasi wa baba, lakini pia vilevile Wakenya ambao waliguswa kwa namna moja au nyingine na kifo chake wanauliza. Rigathi Gachagua anatupa kibarua kigumu sana na anawauliza wale ambao kwa upande wake anadai walihusika kwenye kifo cha mzee watuambie kwa nini postmortem haikufanyika na kama ilifanyika kwa nini wanaificha. Orengo ameizungumzia. Kuna swali, kuna maswali. Mimi nina swali hapa, sijajua kama na wewe pia una swali. Kwa upande wangu ni kawaida sana mtu anapofariki nje ya hospitali ijulikane ni kitu kipi kilitokea, na postmortem ndio njia pekee ambayo huwa wanatumia kujua ni kitu kipi kilimtokea mtu fulani kwa wakati huo ambao alikuwa anafariki. Wakenya walimkubali, walimpenda, walimpokea vizuri sana baba marehemu, na kwa upande wangu naamini sio kitu kibaya kama Wakenya wangejua kama postmortem yenyewe ilifanyika au hapana, na kama ilifanyika matokeo yalikuwa ni gani. Ilifanyika kwa haraka sana, akazikwa Raila Odinga. Labda yeye mwenyewe alitaka iwe hivyo na familia yake nayo ikaheshimu. Lakini pia swali kwa President Ruto, unadaiwa kwamba ulihusika kwenye kifo cha mzee Raila Odinga. Kwa kipindi kama hiki, nadhani ilikuwa vizuri kama madaktari wenyewe wangetuambia ni kitu kipi kilitokea, ili kama kweli haukuhusika basi tuimalize hii chapter, tuimalize story hii hapa, kwa sababu kadri siku zinavyozidi kusonga watu wanaendelea kukuuliza ulimfanyia baba nini, na hata kuna watu wanasiasa wenzako akina Orengo, akina Rigathi Gachagua wanaendelea kuizungumzia swala hili hapa, na wanadai kwamba kuna namna ulihusika, sababu madaktari walikataa asisafirishwe mzee, lakini mwisho wa siku madaktari inasemekana walitolewa Nairobi Hospital, wakamchukua wakampeleka India. Hapo vitu vikawa vimeharibika. So what happened? Mbona postmortem hawatu hawakuambiwa kilichotokea? Nini inafichwa? Nani hataki kujua? Na uhakika wengi sana wanaweza wakatamani kujua kulienda vipi, yani what happened, ni kitu kipi kilitokea. Rigathi anazungumzia vitu vingi na anauliza maswali magumu sana, mtazamaji wangu. Orengo anaizungumzia the same same thing. Hizi videos nataka kuziweka hapa watu wazione, but before that nina taarifa ambayo naomba yafikie team Double Updates na mtu yeyote ambaye anaweza akatamani kuitazama. So itazame alafu ndo tuendelee. Kwa wale ambao mmeiona, you can just skip, tukutane mbele. Kwanza niseme asante kwa team Double Updates na kila mtu ambaye tunaendelea kusafiri naye kwenye safari hii ya kuwashika mikono na kuwasaidia hawa watoto. Mungu awabariki sana ndugu zangu. Kwa niaba ya mgeni au wageni na pengine ambaye angetaka kuungana na sisi kwenye kuwasaidia, kwa ufupi kabisa, wacha niwape story yao. So hapa Double Updates each and every month huwa tunashirikiana, tunashikana mikono, tunachanga kidogo kidogo, 10, 20, 50, 100, hivyo hivyo kuendelea, na kidogo chetu ambacho huwa tunapata huwa tunaenda nayo mtaani kuwasaidia watoto yatima na walemavu. Sasa hawa mnaona wanatoka Kawangware, Nairobi, wana ugonjwa ambao unajulikana kama cerebral palsy. Wazazi ambao wana watoto kama hawa wanaelewa, na sasa hivi wamekuwa kama watoto wetu and it's been 2 years, na baada ya kila miezi 3 kwa wanaofuatilia watagundua huwa tunawafanyia shopping and hapa ndo kuna vyakula, tunawashughulikia mambo ya stima na vitu vidogo vidogo, bila kusahau huyu mama by the way anaitwa Lilian. Lilian ndo amekuwa kama mzazi wao, anawalisha, anawasomesha kila siku na ni Kila kitu anafanya, ujue, kitu ambacho kwa upande wangu mimi ilinivutia sana, nikapenda kazi ambayo anafanya and nikaamua nikasema there is no problem, hatufanyi dhambi, sifanyi dhambi kwenye kushirikiana naye kuwalinda watoto kama hawa ambao sometimes inakuwa vigumu sana ndugu zangu. So kwa mwezi huu hapa naomba kwa unyenyekevu kabisa, kitu cha kwanza tumtafutie hata kama ni msaidizi mmoja amsaidie kuwalinda watoto hawa, lakini pia kama wewe ni mtu ambaye unaweza ukawa na manguo saizi yao, hasa sweta nyakati hizi hapa za baridi au nyakati huu hapa wa baridi, tafadhali nipigie, naweza nikakujia vitu kama socks, blanketi, vitu vya kutandika, vitu vya kufunika na vitu kama hivyo. Tunaomba kama maybe mtu anaweza kawa na friji yake fulani anataka ku upgrade na maybe hiyo anataka kupeana, inaweza ikawasaidia sana hiyo. Niligundua inaweza ikawasaidia kwenye upande wa kuweka fruits na maybe vyakula vikibaki. Ukiachana vitu kama hivyo, tunahitaji kabisa mafuta ya kupika, tunahitaji unga wa ugali, unga wa uji, mchele, asali kwa sababu hawatumii sukari. Tuwalipie kama stima, tuwanunulie gas ile ya kg 13, ile ndio inaweza ikakaa kwa muda fulani. Kuna tissue tunahitaji, wipes tunahitaji, sanitary pads. Wengine washafika umri bwana 13, 14, any day any time unaweza kukutana na damu, so sanitary pads muhimu sana, pampers, maziwa, sabuni, cereals, hapo kuna yellow beans, Weetabix, vitu kama hivyo, mafuta ya kupaka, hand wash, sanitizer. Na siku moja tukifanikiwa bwana, tunaweza tukawajengea, kwa sababu hii nyumba yao usiione tu hivyo hivyo, imechorwa ndio ndo mvuto na nini, lakini ni boards tu zimeunganishwa unganishwa, ni mambao tu and siku za usoni bwana tutafanikiwa. So mi nataka tufanye hivi, kwa mtu yeyote ambaye ameguswa na anaweza akatamani maybe kuchangia, najua hali sio nzuri vile, lakini nataka tufanye challenge ya only 20 bob kwa siku 7. Yani wewe kama unaweza ukaipata hiyo 20, nataka tufanye challenge ya 20 bob kwa siku 7, tujipe kama one week. Target yangu mimi ni watu 10,000 kwa sababu hapa bwana sometimes tunafika hata views 20,000. Jamani, watu 10,000 kama ukitoa 20 20 na wengine tutoa 20 20, then tutafanikiwa kupata kama around 200,000 na 200,000, trust me, hivyo vitu ambavyo nimevitaja bwana, tunaweza tukavinunua na ikawashikilia kwa muda mzuri sana, mimi naweza nikasema hivyo. So lakini kuna option nyingine kwa wale ambao sasa wanaweza kununua, sio lazima utume pesa. Kama una uwezo wa kununua chochote kwa hivyo vitu vyote ambavyo mimi nimevitaja, yani itakuwa best kabisa. Wewe nipigie tu simu niambie Double J na sweta hapa, Double J na unga moja, Double J na mafuta ya kupika hata kama ni hiyo ndogo, Double J na tissue. Mimi Double J mimi nimenunua sanitary pads, mimi nimenunua maybe Pampers, nimenunua sabuni, nimenunua maziwa. Nipigie simu niambie Double J niko sehemu fulani, njoo ukachukue. Haraka kabisa mimi nitakujia and hawa watoto bwana watapata usaidizi. Nawashukuru sana. Hakuna mtu ambaye analazimishwa hapa, ni kujitolea tu, na mtu yeyote ambaye anahisi anaweza akachangia kitu 20, but chochote ambacho unaweza ukapata it's fine, lakini nataka tufanye challenge ndo tusafiri na kila mtu bwana, wengine wasihisi kama wanaachwa nyuma. Kwa hiyo tunafanya challenge ya 20, tunajipea siku 7. Target yangu ni watu 10,000. Hiyo 10,000 tunaweza tukafanikiwa kupata 200,000, 200,000, ambayo inaweza ikatusaidia tukanunua hivyo vitu vyote hivyo ambavyo nimekutajia, ma fridge ndogo hiyo nini, nguo, socks, mablanketi, vitu hivyo vyote ambavyo nimevitaja mtazamaji wangu, then mimi naamini everything is gonna be alright. But again nataka kushukuru wote ambao tumekuwa tukifanya hii kazi, tuendeleeni hivyo hivyo, kwa sababu mimi naamini hatufanyi dhambi. Asanteni. So Team Double Updates najua wanawatch hii video, si ndio?
Ah, great.
Unawaambia nini kwa safari hii tumekuwa?
Very good. Now, I first of all say a very, very big thank you. Because for where we are today, you, Brian, you are here in December. You give us a lot, a lot, a lot to take home and for the upkeep of these children. In December, we had a break of 2 weeks and we were able to feed the children with a package of food through Brian, whereby those 2 weeks they stayed at home, they didn't struggle.
Because huu mtoto hajui kama uchumi ni baya.
True.
Huu mtoto anajua tu apate the basic needs. So from December here we are, we have been a very good smooth time. We didn't struggle with food, but now our store is empty. And when it is empty, where do we go back? We go back to you through Brian so that we can make the love of these children at least will live a better life or a normal life like any other child who is able to get the basic needs. Because the era we are today with our economy, it's only to get the basic needs of the day.
Okay, sawa sawa. Sasa nataka tuanze na Rigathi Gachagua. Rigathi historia anaitoa nyuma kabisa wakati bado yupo kwenye serikali ya William Samoei Ruto. Anaianzisha sehemu ambapo ugomvi ulianza mpaka ukafikia wakati Ruto anasema kwa anavyosema yeye, kwa anavyodai, ni madai kwamba Ruto naye alipanga mapema kabisa kuimaliza ODM, na kwa anayetumia tu akili, kwa mtu ambaye anaifuatilia siasa hii yetu kwa ukaribu kabisa, unaweza ukaona kwamba ndo uimalize ODM lazima ungemmaliza mzee, kwa sababu kama haujammaliza mzee then it means ODM bado ingekuwa. We are not sure about whatever Rigathi Gachagua is talking about, but again, if he is wrong, then serikali wanaweza wakatuambia kwa upande wao what really happened, kwa sababu Rigathi anatuambia njama walianza kupanga mapema kabisa William Samoei Ruto na timu yake, ikafikia hatua mpaka baba ndo mgonjwa, baba amesafirishwa, baba amerejeshwa, baba amezikwa, bado mambo yanaendelea. Hebu tumsikilize kwanza Rigathi Gachagua hapa, ana mengi sana ambayo anatuambia kuhusu kifo cha Raila, POSTMORTEM, Wanga, Junet na watu ambao walikuwa wamemzunguka Raila mpaka dakika zake za mwisho ambazo hazieleweki mpaka sasa hivi. Hebu msikilize hapa Riggy G ndo tuendelee.
Let me say one thing for the media. Sisi tunataka strong democracy and we want strong political parties. Hii maneno ya Ruto kumaliza chama kubwa kama ODM hatutaki. We would like ODM to remain a strong political party. Raila Odinga, with all his challenges, we must give him credit. He created, sustained a strong political party called ODM for over 20 years. And that party, for the longest, stood with the people of Kenya na kutetea Wakenya. Huyu William Ruto nikiwa na yeye, ikiwa deputy yake, akaniambia he cannot allow ODM to stand, ataimaliza. Si ndio? Si leo niseme? Si leo niseme? Akasema atamaliza ODM. Akaenda akatafuta Raila, na nikauliza yeye because I could not understand what he was up to. Nikamuuliza, wewe ulisema hii Raila ndio shida ya Kenya. Ulisema hii mzee ni mganga. Ulisema ni mtu ya kung'oa leri. Umesema Kenya hawezi endelea akiweko. Imekuwaje umemtafuta? Akaniambia, sikia Riggy G, wewe uelewi maneno. Inafikanga wakati unatafuta adui yako ndio umalize yeye na watu yake. So wacha nileta hii mzee karibu, nimchanganye, nimsaidie aende AU, akiondoka nimalize ODM. Akaleta Raila, akapatia viti nini, namna hiyo namna hiyo. Kwa bahati mbaya Raila akapumzika. Huyu Raila ameingia pale, amegawa ODM. Wale watu ya pwani amemaliza. Wabunge wote ya ODM amewachukua. Ameenda Western amewachukua. He has reduced ODM to be a Luo party. And that is what he wanted. Sasa within the Luo party ambaye imebaki, ameweka Raymond Omolo PS, amempatia pesa. Hii watu ya Raila ile ya zamani, wale wako na msimamo ya kupigania Wakenya, amewasimamishia candidates. Na ameambia Omolo, tafuta goons ya kusaidia kutoa hii watu. Na hii watu ya ODM niliwaambia, ODM Ruto alinunua kwa Oburu, Junet na Wanga, akalipa deposit. Sasa wanasikia Junet na Wanga wanalia. Hawalii kwa sababu ODM imekwisha. Kasongo amekataa kutoa balance. Si ndio? Amesema ndio nitoe balance, lazima mtoe Sifuna, muweke Ababu Namwamba, ndio nikuwe na control ya ODM. Until you remove Sifuna, Na muweke Ababu. Na unajua Ababu ile kiti alikuwa nayo ya ubalozi imepewa Ida Odinga. Sasa Ababu anangoja kuwa Secretary General ya ODM. Sasa Wanga na Oburu na Junet wameambiwa bila nyinyi kutoa Sifuna, muweke Ababu na Mwamba. Siwezi toa deposit kwa sababu mnaweza kunigonga. Unajua Kasongo kwa sababu ni mtu ya kugonga watu, pia anaogopa kugo. Na huyu Junet anamjua vizuri. Na mimi nataka niona Junet akisema Riggy G tusaidie, ni kwa sababu Junet na mimi tunajuana zaidi. Waswahili wanajuana na huyu Junet ndio alitumika na Ruto kusambaratisha uchaguzi ya Raila 2022. Mimi nilikuwa hapo, Junet akaitwa na Ruto. Nilikuwa running mate ya Ruto. Si ndio? Ruto akaniambia Rigathi. Siku hiyo siku anaitwa Riggy G, Riggy G kuja baadaye. Akaniambia wewe Rigathi uelewi maneno. Hii mzee ndio tumuweze, wacha tuchukue mtu yake anaitwa Junet. Hii ni mtu ya pesa. Wacha tukikoroga yeye kule kwa Wakalenjin, Raila asikuwe na agents, nijue vile nitapanga panga maneno huko. Huyu Junet alikuja, I was seated there. Akapewa pesa 5 million cash nikiwa hapo. Na zile alikuwa amepatiwa na Uhuru ya agents, akaambiwa na Kasongo, hiyo pesa usitumie, jisaidie naye. So ODM did not have agents. Huyu Junet ndio alisambaratisha safari ya baba kwenda Ikulu. Na mimi hata kama sikuwa nataka huyu baba, on second thought, nikiona vile hii Kasongo ametusumbua, haki ya Mungu, afadhali hii Raila angechaguliwa. Hangetusumbua. Eh? Hangetusumbua vile huyu Kasongo ametusumbua, si ndio? Kwa sababu Raila pia kimiaka hangekuwa na ile nguvu ya kutusumbua, si ndio? Huyu Junet siku Raila amekufa, yeye na Wanga na Oburu hakwenda kuchukua mwili, walibaki hapa wakauza ODM. Na nikuulize, kwa mila ya desturi ya Waafrika na Wajaluo hasa, huwezi rithi mtu kabla hajazikwa. ODM ilibadilishwa kabla mwili ya Raila kufika hapa nchini. Na tumeanza kuuliza swali, na mimi lazima sasa niongee kwa sababu nimesikia Orengo ameongea, si ndio? Huyu Raila, Orengo amesema na tumesikia, daktari wake anaitwa Olunya, professor, alikuwa amesema asisafiri, apumzike, asifanye kazi mingi, aangaliwe vile anakaa. William Ruto akachukua ndege akapeleka Raila India against the advice of his doctor. Why did William Ruto go against the advice of Raila's doctor and take him with a private jet to India? Si ndio? Huyu Raila amekufa India. Hakukufia kwa hospitali, amekufia in an institution. Sheria ya kifo, ukifa nje ya hospitali lazima kuwe na postmortem, ijulikane umeuawa na nini. Huyu Raila hakufanyiwa postmortem, amesemekana azikwe haraka within 72 hours. Vile sisi tunaelewa mila na desturi za Wajaluo, hiyo maneno haiwezekani. Ukiona pia Ogolla alikufa na ajali 72 hours, Raila 72 hours. Mwenye kutangaza ati 72 hours ni Kasongo. Wewe Kasongo, will ya Raila ulijua namna gani? You are not part of the family. Si ndio? Si ndio? Mimi nikipima kama Riggy G, I have tried to keep off this matter kwa sababu walikuwa wananiingilia. Lakini watu ya Raila wananiambia Riggy G tusaidie. Mimi nataka niulize, for this matter of the death of Raila Odinga to be sorted once and for all, since Orengo has raised pertinent issues, the way he died, the circumstances around his death, I think it's only fair that there should be a public inquest to inquire ni nini iliua marehemu Raila Odinga so that Kenyans can be settled. Na tutatue hiyo maneno. Na mimi naambia watu ya Nyanza, Mnaambiwa ati mimi sitaki nyinyi, mtakuja kushukuru mimi. Mimi naibia nyinyi siri. Hii Kasongo mimi namjua. Nyinyi hamjui mtu. Nimeona mnalialia hapo. Lakini Junet na Wanga wanalia balance. Si ati wanalia ati ODM inakwisha. Na wacha niambie watu ya ODM. Vile huyu Kasongo amepangia nyinyi, mkipata viti 20 peke yake mtaniuliza. Hapa Nairobi makazi ndio wameshikana. Nyinyi mko na Kasongo, hana kura Nairobi. You have nothing. Hamtapata kiti hata moja hapa Nairobi. MCA hamtapata hata moja. Pwani Kasongo amechukua watu yenu. Western amechukua watu wenu. Hapo Nyanza amesimamishia nyinyi watu. Hii ODM, a strong party. The late Raila Odinga, the Kenyan hero who made a strong political party, is standing in his grave akiona vile chama alijenga 20 years, within 3 months Kasongo ameimaliza. Na ndio mimi, kwa sababu huyu Kasongo ni mwelewa, ni mtu ya divide and rule, ndio nilimkataza kugawanya mlima.
Kweli kuna maswali mengi sana ambayo serikali inatakiwa kujibu. And Rigathi Gachagua hapo, kwa Junet, kwa Wanga, kwa kina Oburu, kiukweli walichokifanya kiko kitu kizuri. Eti baba ataja rejeshwa, washaanza wamekutana, washaamua nani ndo party leader. Nini hiyo haraka ilikuwa ni ya nini? Sawa, you all understand kwamba chama ni kubwa ODM. Lazima wawe na mwelekezi, lazima wawe na kiongozi na vitu kama hivyo, lakini walipeleka speed sana. If kama ilikuwa ni maoni ya Ruto, then sio poa, sio poa kabisa. So mimi kwa upande wangu, mimi nakuwa miongoni mwa watu ambao naweza nikatamani kujua what really happened and kama unaweza wakatuambie kwa upande wa serikali watuambie, kwa upande wa familia pia watuambie. Sema shida sasa ni hata wale madaktari hawawezi wakaanza sijui kufuatilia hii issue. Serikali yenyewe ina mahusiano na familia ya Raila. Kwa kama wangekuwa wanataka kuifanya historia POSTMORTEM or kama waliifanya, then at the end of the day watatuambia kitu kimoja, kwa sababu mahusiano tayari yapo yashatengenezwa. Now that's where the problem is. So sijui hii story tutaifanyaje kwa watu ambao maybe wanataka kujua ukweli. Sasa sisi maybe tu tuendelee na maisha tu. Hii ya mzee hii itaendelea kutuuma kiukweli. Yani hata so unapopatana na videos zake unaumiaga sana, watu wanaumiaga sana, umeelewa? But hivyo hivyo ambavyo nimesema mwanzoni kwamba Ruto, huu ndo muda ambao ungeweka vitu viwe clear. Kama kulikuwa na issue, kama kulikuwa na nini, tuambieni, mbona madaktari walisema hivi, nyie mkakataa. Tunataka kujua what happened, ni nini ilifanyika in short. Sawa, hizi story nyingi hizi ambazo tunasikiliza hizi, tunataka tu kujua ukweli wa kitu ambacho kilitokea. Orengo amekuwa akizungumzia sio mara moja, sio mara mbili. And the more wale watu ambao wanadaiwa walihusika wananyamaza, the more watu wanaamini. The more wananyamaza, the more watu wanaamini. Sasa ndo tena shida nyingine. Umeelewa? Orengo hata jana, kama sikosei juzi, sorry, alikuwa anaizungumzia pale Nakuru. Nyie wenyewe mlimsikiliza vizuri kabisa Orengo akizungumza maneno haya.
Kwa jela, wengine wakauliwa hapa Nakuru kwa kazi ya kukomboa Kenya. Nakuru ni muhimu sana, na kabla sijasema mambo ya Nakuru, na niseme hivi, Baba Raila Amolo Odinga, Baba Raila Amolo Odinga, Baba Raila Amolo Odinga, Baba Raila Amolo Odinga, maisha, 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 maisha ya Baba Raila Amolo Odinga imezimika kwa wakati wa Ruto. Na mimi nasema hivi, Ruto lazima atueleze, Ruto lazima atueleze baba alikufa kwa njia gani? Wangapi wanasema Ruto lazima atueleze? Siku ambayo Baba Raila Amolo Odinga alitoka hapa Kenya kwenda India, madaktari wa Raila Amolo Odinga walikataa, Wakatoa ndege, wakatoa ndege, nisikieni, wakatoa ndege maalum kupeleka baba kule India, na baba amerudi kama mzigo, baba amerudi kama mzigo. Kwa hivyo wale ambao wamependa Raila Amolo Odinga, mikono nione juu. Mjue, ukitaka kuona baba Raila Odinga, enda kwa mkutano ya Linda Mwananchi. Kule Busia tulikuwa na baba, kule Mombasa tulikuwa na baba, kule Kitengela tulikuwa na baba, kule Narok tulikuwa na baba, na baba yuko na sisi hapa Nakuru leo. Nakuru, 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 ile nimesema kwa watu wa Nakuru, kama kuna kiongozi mbaya ambao ni dikteta, nimeona hapo Nakuru, msimpatie nafasi, lazima msumbue, mumtatize, msingojee mpaka 2027. Wakati wa kukana Ruto ni sasa hivi, sasa hivi. Kila mahali mtu anapita, kila mahali akipita hapa Nakuru, mwambie Ruto aende nyumbani, mwambie Ruto aende wapi? Ruto aende wapi? Nina mambo matatu tu ya kueleza kwa nini Ruto aende nyumbani. Jambo la kwanza, alikuwa na mkataba na Raila Amolo Odinga, ile inaitwa 9 point agenda, hajatimiza hata mmoja, hata kipengele moja hajatimiza. Kwa hivyo Ruto aende nyumbani, asiende nyumbani? Aende nyumbani ama asiende nyumbani? Ya pili, Ruto ameua watu wetu wengi, na Sifuna ameeleza wawili hapa, ameteka nyara Wakenya wengi. So Ruto must go home now. Ruto must go home. Nakuru umesema Ruto must go home. Kama si sasa ni sasa. Kama si sasa ni sasa. Na mjue hivi, mjue hivi, unajua.
What happened? Ni kitu kipi kilitokea? Tuelezeni ni kitu kipi kilitokea, kwa sababu kuna vitu vingi hapa ambavyo havieleweki. Yaani natamani hata siku moja madaktari wa Raila watuambie, watupe tu story ilivyokuwa mpaka wao wakakatazwa ama sio wao wakazuiliwa ama wao maoni yao haikusikilizwa. Yani tunataka kujua, tunataka tutengenezewe clear picture kwamba okay, this is what happened na vitu kama hivyo. And another thing, ukiachana na story ya Raila POSTMORTEM na hivyo vitu vingine, tukisubiri maybe kama serikali watatuambia what happened, ni story ya akina Gaucho kupendekezwa au ndo kufanya, walifanywa nini? Walichaguliwa au ndo walipendekezwa? Ni kama walichaguliwa kuwa sijui ni board members wa Mama Lucy Hospital, and hii issue imekuwa kubwa and people are like, "Hey Sakaja, are you even serious? What are you doing?" Yani sasa kwani what's happening? Hebu kwanza tuipate taarifa yenyewe ndo watu wajue kina Gaucho amewekwa wapi. Sikiliza ndo tuendelee.
Well, Nairobi Governor Johnson Sakaja is facing a backlash following his recent appointments to the boards of Mama Lucy Kibaki and Mama Margaret Kenyatta hospitals. The storm centers on what critics describe as the entrenchment of political loyalists in a sector that demands specialized expertise. Leading this controversial pack are ODM grassroots mobilizer Calvin Okoth, alias Gaucho, and Benga Maestro Ken Wa Maria. Gaucho has dismissed uproar over his lack of formal training And challenged his detractors to shift their gaze from his academic records to his eventual track record. NTV's Laban Shaban takes a closer look at this controversial selection.
The recent changes in Nairobi's public hospital boards have turned the city's healthcare management into what critics say is the frontier for high-stakes political rewards. These developments have triggered a divide in public opinion, with digital platforms becoming a battlefield between those demanding professional merit and those defending the inclusivity of the appointments. Take Calvin Okoth, widely known as Gaucho. His reputation was not built in the sterile halls of a clinic, but in the heat of political protest as a fierce defender of the ODM party and a loyalist to the Odinga family. His past is marked more by run-ins with the law than by hospital rounds, having faced multiple arrests in recent years, often linked to his involvement in anti-government protests and allegations of creating public disturbances. Beyond the political fire, questions persist regarding his suitability for a technical board at Mama Lucy Hospital. Okoth reportedly holds no background in medicine or public governance, and with reports suggesting he did not complete his formal schooling, his appointment forces a direct confrontation between political reward and the specialized demand of healthcare oversight.
Unajua, iko kitu moja watu wamesahau ya kwamba kukuwa board member si lazima ukuwe daktari.
Then there is Kennedy Wambua Ngunze, the Benga star the country knows as Ken Wa Maria. His transition from the stage to the boardroom of Mama Margaret Uhuru Hospital has shifted the conversation from his music to his credentials. It is an appointment that brings into sharp focus whether the fundamentals of popularity are being prioritized over the specialized expertise needed to run a level 5 institution. The same board now includes Triza Miroya, a woman whose influence was forged as a UDA grassroots youth mobilizer in Kibera. Her seat at the table further intensifies the scrutiny over the country's selection criteria. For Miroya, the leap from organizing political blocs to managing hospital policy is a move that critics say is a preference for party loyalty over professional track records. These changes, gazetted by Health County Executive Committee member Susan Silantoi, effectively dissolved all previous boards on April 16th. Under the 2023 Facilities Improvements Financing Act, the new appointees now hold the keys to Nairobi's health infrastructure for the next 3 years. The legal debate centers on two conflicting standards. On one hand, the Facilities Improvement Financing Act provides for community representation, allowing voices from the youth and local residents into the halls of power. Whether by design or default, this woman, seen here in a video circulating on social media, was handpicked by Governor Sakaja to serve at the Mama Lucy Kibaki Hospital.
Huyu ni Dr. Susan, ana makaratasi ya udaktari, lakini Sakaja alimpatia cheo, ako Mama Lucy Hospital.
Mkiniona mnajua ni mama nani? Sakaja. Mkikuja kule Mama Lucy mtanipata huko. Mkiwa na shida uliza Dr. Susan. Ndio maana niko hapo juu ya gavana wangu.
On the other hand, the Constitution's Chapter 6 serves as a rigid filter for all public appointments. It mandates a baseline of competence and suitability. The CEC for Health is yet to respond to our inquiries, seeking clarity on the specific criteria used to vet and appoint the new board members. Laban Shaban, NTV.
Honestly speaking, ndo aina ya uongozi ambao tumekuwa tukikataa. Swala la kupeana nafasi kama zawadi eti kwa sababu mtu amekuwa akikusupport ndo vitu ambavyo tumekuwa tukikataa na ndo vitu ambavyo hata vilimesa hata William Ruto mwenyewe. Na kuna kipindi hata huyu huyu hapa William Ruto ashawahi kusema kwamba wengine wenu najua vitu vingi kuhusu docket zenu hata kuwaliko, wakati nyie ndo mnataka kujua zaidi ili mnisaidie mimi kuiendesha taifa hili. Kuwapa marafiki kazi eti kwa sababu tu, jamani, Mama Lucy, Gaucho sio madharau, lakini hata mimi huwezi ukanipeleka Mama Lucy alafu niambie eti sasa Double J huu unakuwa board member, nyie ndo mna discuss vitu ambavyo surely Kuna vitu vingine achia watu wa huko, wao wenyewe wanaweza wakajua ni kitu kipi kinaendelea. Kuna vitu vingine kama Mama Lucy for example, acha nichukue Mama Lucy kwa sababu huko mimi nimeenda sana, tumetoatoa watu, tumekuwa tukisaidia watu huko Mama Lucy. Wachia hata wale watu wanaitwa nani wale? Huwa wanaitwa nani wale? Wale ambao waga wanasaidia hizi stories za kuwave nini hawa. Wanaitwa nani? Nimesahau majina. Hawa ambao wanasaidia hawa. Kuna watu wako ndani wanajua kabisa machimbo huko ndani, wanajua makona kona huko. Wape hao wanaweza wakakaa na wakatoa points za maana, kwa sababu wao wanashinda huko, wanajua kila kitu. Apart from sisi kujua tu watu wanashindwaga kulipa bill na maybe SHA inasumbua na sijui maybe daktari ni wachache ama maybe hakuna dawa. Ni nini tena tunajua kuhusu hiyo hospitali? Hatujui hata madawa zinaingia na wapi, zinatoka na wapi. Hatujui hela ambazo zinaingia zinaendaga wapi, zinafanyaga nini, profit inaendaga wapi, inafanyaga nini, watu wanalipa. Hatujui vitu vingine. Achia watu wa humo ndani ambao in fact kama mtu wewe surely kuna vitu vingine tunafaa kuangalia. Si tu kwamba mimi namdharau Gaucho, lakini there are some things that are not making sense. Yaani kabisa kabisa they are not making sense. Mara si nimeona sijui Ken wa Maria, sijui nimeona sijui kina nani wale. But ambacho najua ni kwamba Sakaja ana relationship na familia ya Raila, ambapo mama Ida ndo amebaki. Gaucho ni rafiki wa mama Ida, na urafiki wao najua Gaucho alitafuta nafasi kupitia mama, naye Sakaja naye ikabidi atii mama na nani Gaucho naye akapewa kazi. I think hiyo ndo formula. It's all about wivu. Mimi sina wivu na Gaucho, tunaingilia na wapi hata vitu ambavyo tunafanya hata viendani. So madharau. Kuna sehemu ningemuona amewekwa ningesema it's fine. Ningesema it's fine. Lakini hospitali pale, jamani tukue serious. Let's be serious. Sawa? Tuanze kuwa serious. But inafanyika hivyo kwa sababu anahisi ni kama ana power. Ana power na ana uwezo wa kuchagua, ana uwezo wa kuweka mtu sehemu ambapo yeye anataka mtu akae. And that's what's happening right now. Anyway, mambo ndo kama hayo, ndo Kenya yetu, ndo sehemu ambapo tumefikia. Kama una maoni tofauti na ya kwangu mimi, hamna shida. Uwanja wa comments waga nimeufungua mlango wazi kabisa, drop comment yako. Kindly like the video to comment support sana, na asante kwa ambaye tayari umesha like, umenisupport, maybe haujui. Wale wa kusubscribe it's free, hakuna charges zozote. Ukisubscribe utakuwa umejitengenezea nafasi nzuri sana ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati mimi nikiachia video na kuwa miongoni mwa watu wa kwanza kwanza kupokea details za kutosha. Anyway, wale wa kushare, share tufikie watu wengi. Nataka watu nao wajue wengi, hivyo hivyo ambavyo tutaweza sukuma watu wajue nini inafanyika wapi na ni kwa sababu gani na mambo kama hayo, then mimi naamini everything is going to be all right. Tukutane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye. Kwanza niseme asante kwa team Double Updates na kila mtu ambaye tunaendelea kusafiri naye kwenye safari hii ya kuwashika mikono na kuwasaidia hawa watoto. Mungu awabariki sana ndugu zangu. Kwa niaba ya mgeni au wageni na pengine ambaye angetaka kuungana na sisi kwenye kuwasaidia, kwa ufupi kabisa, wacha niwape story yao. So hapa Double Updates each and every month huwa tunashirikiana, tunashikana mikono, tunachanga kidogo kidogo, 10, 20, 50, 100, hivyo hivyo kuendelea. Na kidogo chetu ambacho huwa tunapata huwa tunaenda nayo mtaani kuwasaidia watoto yatima na walemavu. Sasa hawa mnaona wanatoka Kawangware, Nairobi, wana ugonjwa ambao unajulikana kama cerebral palsy. Wazazi ambao wana watoto kama hawa wanaelewa, na sasa hivi wamekuwa kama watoto wetu, and it's been 2 years, na baada ya kila miezi mitatu kwa wanaofuatilia watagundua huwa tunawafanyia shopping, and hapa ndo kuna vyakula, tunawashughulikia mambo ya stima na vitu vidogo vidogo, bila kusahau huyu mama by the way anaitwa Lilian. Lilian Ndo amekuwa kama mzazi wao, anawalisha, anawasomesha kila siku na ni kila kitu anafanya, ujue kitu ambacho kwa upande wangu mimi ilinivutia sana, nikapenda kazi ambayo anafanya and nikaamua nikasema there is no problem, hatufanyi dhambi, sifanyi dhambi kwenye kushirikiana naye kuwalinda watoto kama hawa ambao sometimes inakuwa vigumu sana ndugu zangu. So kwa mwezi huu hapa naomba kwa unyenyekevu kabisa, kitu cha kwanza tumtafutie hata kama ni msaidizi mmoja amsaidie kuwalinda watoto hawa, lakini pia kama wewe ni mtu ambaye unaweza ukawa na manguo saizi yao, hasa sweta nyakati hizi hapa za baridi au nyakati huu hapa wa baridi, tafadhali nipigie, naweza nikakujia vitu kama socks, blanketi, vitu vya kutandika, vitu vya kufunika na vitu kama hivyo. Tunaomba kama maybe mtu anaweza kawa na friji yake fulani anataka ku upgrade na maybe hiyo anataka kupeana, inaweza ikawasaidia sana hiyo. Niligundua inaweza ikawasaidia kwenye upande wa kuweka fruits na maybe vyakula vikibaki. Ukiachana vitu kama hivyo, tunahitaji kabisa mafuta ya kupika, tunahitaji unga wa ugali, unga wa uji, mchele, asali kwa sababu hawatumii sukari. Tuwalipie kama stima, tuwanunulie gasi ile ya kg 13, ile ndio inaweza ikakaa kwa muda fulani. Kuna tissue tunahitaji, wipes tunahitaji, sanitary pads. Wengine washafika umri bwana 13, 14, any day any time unaweza kukutana na damu, so sanitary pads muhimu sana, pampers, maziwa, sabuni, cereals, hapo kuna yellow beans, Weetabix, vitu kama hivyo, mafuta ya kupaka, hand wash, sanitizer. Na siku moja tukifanikiwa bwana, tunaweza tukawajengea, kwa sababu hii nyumba yao usiione tu hivyo hivyo, imechorwa ndio ndo mvuto na nini, lakini ni boards tu zimeunganishwa unganishwa, ni mambao tu and siku za usoni bwana tutafanikiwa. So mi nataka tufanye hivi, kwa mtu yeyote ambaye ameguswa na anaweza akatamani maybe kuchangia, najua hali sio nzuri vile, lakini nataka tufanye challenge ya only 20 bob kwa siku 7. Yani wewe kama unaweza ukaipata hiyo 20, nataka tufanye challenge ya 20 bob kwa siku 7, tujipe kama one week. Target yangu mimi ni watu 10,000 kwa sababu hapa bwana sometimes tunafika hata views 20,000. Jamani, watu 10,000 kama ukitoa 20 20 na wengine tutoe 20 20, then tutafanikiwa kupata kama around 200,000 na 200,000, trust me, hivyo vitu ambavyo nimevitaja bwana, tunaweza tukavinunua na ikawashikilia kwa muda mzuri sana, mimi naweza nikasema hivyo. So lakini kuna option nyingine kwa wale ambao sasa wanaweza kununua, sio lazima utume pesa. Kama una uwezo wa kununua chochote kwa hivyo vitu vyote ambavyo mimi nimevitaja, yani itakuwa best kabisa. Wewe nipigie tu simu niambie Double J na sweta hapa, Double J na unga moja, Double J na mafuta ya kupika hata kama ni hiyo ndogo, Double J na tissue. Mimi Double J mimi nimenunua sanitary pads, mimi nimenunua maybe Pampers, nimenunua sabuni, nimenunua maziwa. Nipigie simu niambie Double J niko sehemu fulani, njoo ukachukue. Haraka kabisa mimi nitakujia. And hawa watoto bwana watapata usaidizi. Nawashukuru sana. Hakuna mtu ambaye analazimishwa hapa, ni kujitolea tu, na mtu yeyote ambaye anahisi anaweza akachangia kitu 20, but chochote ambacho unaweza ukapata it's fine, lakini nataka tufanye challenge ndo tusafiri na kila mtu bwana, wengine wasihisi kama wanaachwa nyuma. Kwa hiyo tunafanya challenge ya 20, tunajipea siku 7. Target yangu ni watu 10,000. Hiyo 10,000 tunaweza tukafanikiwa kupata 200,000, 200,000, ambayo inaweza ikatusaidia tukanunua hivyo vitu vyote hivyo ambavyo nimekutajia, ma fridge ndogo hiyo nini, nguo, socks, mablanketi, vitu hivyo vyote ambavyo nimevitaja mtazamaji wangu, then mimi naamini everything is gonna be alright. But again nataka kushukuru wote ambao tumekuwa tukifanya hii kazi, tuendeleeni hivyo hivyo, kwa sababu mimi naamini hatufanyi dhambi. Asanteni. So Team Double Updates najua wanawatch hii video, si ndio?
Ah, great.
Unawaambia nini kwa safari hii tumekuwa?
Very good. Now, I first of all say a very, very big thank you. Because for where we are today, you, Brian, you are here in December. You give us a lot, a lot, a lot to take home and for the upkeep of these children. In December, we had a break of 2 weeks and we were able to feed the children with a package of food through Brian, whereby those 2 weeks they stayed at home, they didn't struggle.
Because huu mtoto hajui kama uchumi ni baya.
True.
Huu mtoto anajua tu apate the basic needs. So from December here we are, we have been a very good smooth time. We didn't struggle with food, but now our store is empty. And when it is empty, where do we go back? We go back to you through Brian so that we can make the love of these children at least will live a better life or a normal life like any other child who is able to get the basic needs. Because the era we are today with our economy, it's only to get the basic needs of the day.